Kwa habari za burudani na michezo ni Fadhaget TV.
Karibu kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji, ikiwa wewe ni mtazamaji mpya, jina langu naitwa Dr. Fadhili Emily kutoka Fadhaget Nutrition Science, kitengo maalum cha sayansi ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu, hasa yale yaliyosugu. Zaidi ya yote mpenzi mtazamaji, leo tutaenda kuzungumzia mambo mawili tu, ambapo leo tutazungumzia jinsi ambavyo unaweza kupokea dawa zetu popote pale ulipo duniani. Najua wazi tumekuwa tukijifunza mambo mengi mazuri yahusuyo afya, na hasa pia nikikuelekeza jinsi ambavyo naweza nikakusaidia juu ya ugonjwa ambao pengine umekutesa, umekusumbua kwa muda mrefu popote pale ulipo. Zaidi ya yote tulizungumza kwa wale ambao wanasumbuliwa na matatizo ya kisukari, matatizo ya vidonda vya tumbo, matatizo ya pumu, yani asthma, matatizo yanayohusiana na afya ya moyo ikiwa ni pamoja na presha, bila kujali aidha ni presha ya kupanda au presha ya kushuka, ikiwa pia ni pamoja na wale ambao wamekuwa wakisumbuliwa na changamoto za matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume, matatizo ya changamoto za afya ya uzazi kwa upande wa kina mama, hasa akina mama ambao wamekuwa washiki ujauzito kwa wakati au unashika ujauzito, ujauzito unatoka. Zaidi ya yote tukaeleza kwa wale ambao wameanza kuzihisi zile tuziitazo dalili za hatari kiafya kwa upande wa kina mama, kama tulivyoweza kuzungumzia habari ya kuwashwa katika via vya uzazi, kutokwa na uchafu mzito mweupe mithili ya maziwa ya mgando katika via vya uzazi. Uchafu huo unakuwa kama una harufu au unakuwa kama unawasha, yani kila unapogusa katika sehemu ya pembeni kwa nje unakuwa na tabia ya kuwasha. Ambapo vyote hivyo pia tuliweza kuzungumzia kwamba ni moja kati ya changamoto ambazo hakika ni fani yetu, na tunavyo virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na matatizo ya namna hiyo mpaka uponyaji. Zaidi ya yote ninazungumza na rafiki zangu vijana ambao mmekuwa mkiishi sehemu mbalimbali ulimwenguni mkitumia lugha ya Kiswahili. Najua wazi kwamba wengi huduma zangu wamezisikia sehemu mbalimbali ulimwenguni, na niliweza kuwaeleza kwamba tayari tumewapatia uagent sehemu nyingi tofauti tofauti hapa duniani. Popote pale ulipo, ikiwa una swala ambalo limekuwa likikutesa kwa muda mrefu, umefika vituo vingi vya afya, pengine umeingia hata hospitali za kizungu, lakini bado haujaweza kufanikiwa kupata huduma, tiba zipo. Tunavyo virutubisho tiba vilivyotengenezwa kwa viwango vya kisayansi kutokana na mimea asili kutoka Fadhaget Nutrition Science, ambavyo hakika vimekuwa vikipambana na magonjwa ya binadamu hasa yale yaliyo sugu. Ninapokuwa nikizungumzia hospitali za kizungu, wengi wanashindwa kuelewa. Nieleze tu wazi kwamba mimi nimefanikiwa kufanya utafiti takriban mabara manne hapa duniani. Ninaposema mabara manne ni takriban nchi 165 ambazo nimeweza kufika kwa ajili ya utafiti juu ya tiba, ikiwa ni pamoja na tiba zetu za kawaida, yani tiba za asili, pamoja na tiba za kizungu au tiba za kihospitali, hasa hospitali za kawaida. Sasa kwa bahati nzuri niliweza kufanya utafiti katika hospitali kubwa, tuseme tu ni kama hospitali ya pili duniani ya kisayansi, ambapo nadhani wengi mnaifahamu, inaitwa Karolinska, alipofanyiwa huduma Mheshimiwa Rais wetu mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete mwaka wa 2014 kama sio 2013 mwishoni, wakati akisumbuliwa na maradhi aliyoweza kuweka wazi katika vyombo vya habari, na pale ndipo alipofanyia huduma. Na akiwa pale, nadhani magazeti yalitoka, mliona jinsi tulivyokutana pale. Gazeti lilitoka ilikuwa ni la mwaka 2015, ambapo aliweza kuelezea jinsi ambavyo tulipata kuzungumza, mpaka nashangaa jinsi ambavyo naweza nikafika kwenye hospitali kubwa duniani kama ile iliyoko pale Stockholm nchini Sweden. Kwa hiyo nimefanikiwa kupita sehemu mbalimbali katika tafiti za kimatibabu na nimeweza kuwasaidia wengi juu ya habari ya afya. Na ndiyo maana nikaeleza kwamba tumewekea uagent takriban sehemu zote ulimwenguni kwa wale ambao mtakuwa mnapendelea kutumia dawa za nyumbani, dawa za asili, dawa za Kiafrika, basi unaweza ukazipokea popote pale ulipo ulimwenguni. Lakini vivyo hivyo kwa wale ambao tayari wako kwenye system na tumekuwa tukiwaagizia dawa, nitapenda tu leo niweze kutoa ufafanuzi kidogo, maana kumekuwa na changamoto fulani ambayo wengine huwa wanasema kwamba dawa zetu tutakuwa tunapokelea wapi. Katika mfumo wa kuagiza dawa kwetu, dawa unapokea nyumbani, yaani unaletewa mpaka nyumbani kwako, ili mradi tu uwe na address. Ninaposema hivyo, nadhani wenzangu ambao pengine mnaishi bado hamjawa na address mtakuwa mnanielewa. Kwa hiyo ukiwa na address popote pale ulipo ulimwenguni, basi unaweza ukatujulisha Na ukaipokea dawa hapo mlangoni kwako. Haijalishi uko Afrika, haijalishi uko Amerika, haijalishi uko Europe, haijalishi uko Asia, popote pale ulipo, Australia, popote ulipo, basi unaweza ukapokea dawa zetu mlangoni, maana kwa maajenti wetu tayari wametuhakikishia kwa dawa zote ambazo tumeweza kuzituma kutoka hapa Afrika zimewafikia kwa wakati na wengi wametupatia majibu mazuri. Nilianzia makao yetu makuu hapa Dar es Salaam nchini Tanzania, nikasema huduma zetu hapa Tanzania, makao yetu makuu ni hapa jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Beach Africana. Lakini vivyo hivyo nikaelezea wazi tunapatikana takriban nchi nzima hapa Tanzania, ambapo pia huduma zetu zinapatikana Kigoma, zinapatikana Mbeya, zinapatikana Arusha, zinapatikana Unguja, Zanzibar, zinapatikana Dodoma, zinapatikana Songea, Ruvuma, zinapatikana maeneo ya Moshi, Kilimanjaro, ikiwa ni pamoja na Kahama, na wakazi wanaopatikana katika mikoa ya Tabora, mikoa ya Katavi pamoja na maeneo mengine mbalimbali. Popote ulipo utaweza kutujulisha, tutakuelekeza wapi unaweza kupata huduma zetu iliyo karibu na wewe. Lakini vivyo hivyo nikaelezea nje ya Afrika, nikaeleza kwamba tumekuwa na matibabu yetu Arabuni, ambapo Arabuni tumekuwa katika sehemu mbalimbali. Tumekuwa na ofisi zetu hapo Abu Dhabi, Dubai, tumekuwa na ofisi zetu au maagent wetu hapo Oman, tumekuwa na maagent wetu hapo Riyadh, Saudi Arabia, tumekuwa na maagent wetu walioko Algeria, tumekuwa na maagent wetu ambao pia nao wako Oman. Nadhani nimeweza kuelezea hivyo, na tumekuwa tukiwaagizia dawa wakizipokea kwa wakati. Tukiachilia mbali sehemu hizo kwa Afrika yenyewe, Afrika tuko Tanzania, tuko South Africa, tuko maeneo ya hapa tunaita Zambia, hapa Lusaka huduma zetu zinaendelea. Ni eneo hili la mtaa wa Backpackers, ambapo nadhani kwa wakazi wa hapo Lusaka Zambia wanapaelewa vizuri huu mtaa wa Backpackers, Karuru Backpackers, hapo tunao maagenti wetu. Lakini pia tukaelezea Nairobi, tukaelezea hapo maeneo ya Mombasa, tukapata kuelezea pia kwa wale ambao wako Uganda, pale Kampala tunao maagenti wetu, lakini Mbale pale Uganda tumepata maagenti pia. Lakini vivyo hivyo tukaelezea kwa walioko hapo Rwanda. Hapo Rwanda tunao maagenti katika sehemu mbili. Tunao maagenti katika mji wa Kigali hapo nchini Rwanda, pamoja na Gisenyi ambao ni mkoa wa mwisho kabisa kama naelekea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuelekea hapo North Kivu katika mji wa Goma, ambapo pia upande wa Kongo tunayo maagenti wetu hapo North Kivu ambao ni hapo mji wa Goma, bila kusahau walioko hapo Lubumbashi ambapo pia tunao maagenti wetu hapo Lubumbashi. Lakini vivyo hivyo tunao maagenti wetu Kalemie ambapo ni ng'ambo ya ziwa Tanganyika, lakini pia tunao maagenti wetu Kinshasa, bila kusahau walioko hapo maeneo ya Mozambique. Mozambique pia tunao maagenti wetu ambao wanapatikana maeneo hayo, bila kusahau Malawi tunao maagenti wetu hapo Lilongwe pamoja na Gaborone, ambapo huduma zetu pia unaweza ukazipokea hapo. Zaidi ya yote, mpenzi mtazamaji, najua wazi nimeeleza maeneo mengi tofauti tofauti, na inawezekana ni changamoto pengine sijaweza kuelezea mji wako ni jinsi gani unaweza ukapata tiba. Lakini popote pale ulipo ulimwenguni, ikiwa kuna ugonjwa umekusumbua, umekutesa kwa muda mrefu, aidha uko Tasmania katika huko maeneo ya Australia, uko Vienna, Austria, au pengine uko Ujerumani, aidha uko Berlin au uko Frankfurt, basi unaweza ukatupigia katika nambari zetu hizo zinazopita katika skrini yako. Namba zote hizo ziko kwenye WhatsApp, na unaweza ukauliza swali lako tukakueleza ni jinsi na namna gani ambavyo tunaweza tukakutibu popote pale ulipo duniani. Zaidi ya yote, ikiwa wewe ni mtazamaji mpya, ikumbuke wazi wote ambao wanapokea huduma zetu wakiwa nje ya nchi huwa tunawapa warrant, yani guarantee. Baada ya kuwa umetuma pesa yako, dawa zitakufikia ndani ya siku 4 mpaka siku 5 za kazi. Narudia tena, wote ambao mpo nje ya nchi, nje ya Afrika, warranty ya dawa zetu unazipata ndani ya siku 4 mpaka siku 7 za kazi. Unakuwa umeshakwisha kupokea dawa zako. Ikiwa kutatokea sikukuu humo katikati katika nchi uliopo, au ikatokea sikukuu katika nchi yetu ya Tanzania, basi zinaweza kaongezeka siku 2 tu au siku 1. Kwa hiyo ndani ya siku 10, popote pale ulipo ulimwenguni, aidha uwe Amerika, aidha uwe Poland au uwe Australia, popote ulipo, ndani ya siku 4 za kazi na siku 7 za kazi, tayari utakuwa umekwisha kupokea dawa zako tayari kwa ajili ya matumizi. Zaidi ya yote, mpenzi mtazamaji, najua wazi kwamba wapo wengi ambao wamekuwa mkiteseka na magonjwa ya muda mrefu, wengine hasa mkisumbuliwa na habari ya afya ya uzazi. Umekaa na mwenzako zaidi ya mwaka mzima, aidha miaka 2, Au wengine hata miaka 3, lakini bado hajafanikiwa kushika ujauzito, na mmefika hospitali za kitaalamu, hospitali za kizungu mara nyingi sana, lakini bado hamjaweza kufanikiwa juu ya habari ya uzazi. Ni wakati ambapo niweze kueleza wazi. Jitahidi tupigie katika namba zetu hizo, tukuelezee, tukuelekeze ni jinsi na namna gani unavyoweza kutumia tiba asili, dawa za Kiafrika, dawa za Tanzania, na zikakusaidia juu ya magonjwa ambayo pengine umeteseka kwa muda mrefu.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emily wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emily wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.